BMP TV Professional Update.
Waendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online, mara tena SSD Mr Orange kwenye mic nazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuletea update nono ambazo zinazidi kufahamisha update kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kipindi hichi kigumu ambacho nchi inazidi kupitia kwa maangamizi makubwa na uvamizi ambao unazidi kuendelea huko mashariki mwa nchi. Na huu ni muhtasari wa habari. Rais Felix Tshisekedi ashinda dau la kurejesha amani mashariki mwa DRC. Serikali ya Kinshasa na waasi wa Alliance Fleuve Congo na M23 wasahini tamko za kanuni za msingi huko Doha, Qatar. Magazeti ya Kinshasa yajaa matumaini kuhusu hatima ya mzozo wa mashariki. Wadau wa kimataifa wamesema ni hatua muhimu kuelekea maridhiano ya kitaifa. Katibu mkuu wa chama tawala cha UDPS Bwana Augustin Kabuya amezungumza kwa kina kuhusu makubaliano ya amani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda, akiyataja kuwa ni hatua ya ukombozi kwa wananchi wa mashariki mwa DRC. Katika hotuba yake ya kisiasa iliyotolewa Jumapili tarehe 20 Julai 2025 katika makao makuu ya chama hicho jijini Kinshasa. Kabuya ametangaza kuwa serikali iko katika mchakato wa kuanzisha mfumo wa uhamasishaji na uelewaji wa maudhui ya makubaliano hayo. Ametoa kauli kali dhidi ya wanaotaka kulazimisha wazo la mfumo wa shirikisho ambalo alipo kwenye katiba ya sasa ya kitaifa. Kuna haya na mengineyo, kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, fahamu mengi zaidi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hivyo ni shukrani kubwa kwa ambaye tayari unazidi kupiga hatua pamoja na sisi, asante. Na hivyo tunazidi kuendelea na mambo muhimu kutoka DRC. Habari kamili. Kinshasa. Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameonekana kuibuka mshindi katika juhudi zake za kuleta amani ya kudumu katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo kufuatia kusainiwa kwa tamko la kanuni za msingi kati ya serikali ya Kinshasa na kundi la waasi wa Alliance Fleuve Congo na M23. Taarifa hii imeibua matumaini mapya katika nyanja za kisiasa, kijamii na hata kidiplomasia, ambapo wadau mbalimbali wa kitaifa na kimataifa wamesema kuwa hatua hiyo ni ishara ya mwanzo wa ukurasa mpya wa utulivu, mshikamano na maendeleo kwa taifa hilo lenye historia ndefu ya migogoro ya kivita. Kwa mujibu wa Revue de Presse ya leo, magazeti mengi makubwa yaliyochapishwa leo mjini Kinshasa yameangazia kwa kina hatua hiyo ya kihistoria iliyofanyika jijini Doha nchini Qatar, ikifanikishwa kwa usaidizi wa wadhamini wa amani wa kanda na wa kimataifa. Katika makala zao, vyombo hivyo vya habari vimeonyesha kuwa Rais Tshisekedi anazidi kuthibitisha msimamo wake wa kuwa kiongozi wa amani na mshikamano wa kitaifa licha ya changamoto kubwa alizozikabili tangu kuanza kwa kipindi chake cha pili madarakani. Kwa upande wa wachambuzi wa siasa na waandishi wa habari, wanasema kuwa usaini huu ni matokeo ya juhudi za mazungumzo ya muda mrefu, subira na nia ya dhati kutoka pande zote mbili. Tamko hilo la makubaliano linaeleza juu ya kurejeshwa kwa mamlaka ya dola katika maeneo yote ya taifa, ikiwa ni pamoja na yale yaliyokuwa yakidhibitiwa na waasi wa muda mrefu. Aidha, limekuwa msingi wa mpango wa kushirikiana katika kuhakikisha kuwa wananchi waliokimbia makazi yao wanarejea salama na kwa heshima. Katika maeneo yake ya kwanza baada ya usahini huo, Rais Tshisekedi alinukuliwa akisema, "Huu ni ushindi wa kila raia wa Kongo. Tumefungua ukurasa mpya wa matumaini, mshikamano na haki. Sitapumzika hadi Kongo itakapokuwa nchi ya amani ya kweli na maendeleo kwa wote." Naye mmoja wa wakuu wa kundi la Alliance Fleuve Congo na M23 aliyehudhuria hafla hiyo ya Doha amenukuliwa akielezea kuwa makubaliano hayo ni matokeo ya kuaminiana na kuanza safari ya suluhu ya kudumu. Sio kushindwa wala kushinda, ni uamuzi wa hekima na upendo kwa nchi yetu, alisema kwa mkazo. Akizungumza na waandishi wetu kwa njia ya simu, baadhi ya wananchi wa mashariki mwa Kongo walipongeza hatua hiyo wakisema anahitaji amani ya kudumu ili kujenga maisha mapya. Tunataka watoto wetu wasome kwa utulivu, tunaomba huu sio mchezo wa siasa bali hatua ya kweli, alisema mama mmoja kutoka Rutshuru. Aidha, wachambuzi wa masuala ya usalama na diplomasia wameonya kuwa ingawa hatua hii ni muhimu, utekelezaji wa makubaliano hayo ndiyo kipimo halisi cha mafanikio. Wanataka jumuiya za kimataifa kuendelea kufuatilia kwa karibu mchakato huu ili kuhakikisha hakuna upande unayevunja makubaliano. Mpaka sasa duru zinaendelea kuwa hatua inayofuata ni utekelezaji wa mpango wa pamoja na ufuatiliaji, ambapo pande zote zinahakikisha kuwa masharti ya tamko hilo yanazingatiwa kwa makini, ikiwa ni pamoja na kusikitisha mapigano, kuruhusu huduma za kibinadamu na kujenga miundombinu muhimu. Wakati tunamaliza taarifa hii, Kinshasa inaonekana kuwa na hewa ya matumaini, huku wananchi wengi wakishikilia kuwa huu ndio wakati wa kutazama mbele na sio kurudi nyuma tena. Tamko la Doha ni makubaliano ya kihistoria yaliyosainiwa tarehe 20 Julai 2025 kati ya serikali ya Kongo na waasi wa M23 na Alliance Fleuve Congo. Linalenga kurejesha mamlaka ya serikali katika maeneo yote ya nchi na kuanzisha utaratibu wa pamoja wa kudumisha amani. Umepongezwa na mataifa ya Jumuiya ya Afrika, Umoja wa Mataifa pamoja na viongozi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC. Na hiyo ndiyo tukio mojawapo ambayo inazidi kuendelea huko Kinshasa kwa kitu hicho ambacho rais ameweza kukifanya na kuonekana kuwa apewe pongezi kubwa kwa hicho ambacho amezidi kukionyesha katika hatua mpya ya kisiasa na kidiplomasia inayoendelea kuvuta hisia za kitaifa na kimataifa. Viongozi wawili mashuhuri wa upinzani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Lubaya Claude na Seth Kikuni, wametoa tamko lenye uzito mkubwa wakielezea wasiwasi wao kuhusu mwelekeo wa juhudi za amani zinazoendeshwa kati ya serikali ya Kinshasa na muungano wa waasi wa M23 na Alliance Fleuve Congo. Katika tamko hilo lililojaa tahadhari na uchambuzi wa kina, viongozi hao wameeleza wazi kwamba kwa sasa tamko la kanuni za msingi pamoja na matarajio ya kuanza kwa duru ya pili ya mazungumzo baina ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na muungano wa Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 havitoshi hata kidogo kuhakikisha urejeshwaji wa amani ya kweli na ya kudumu nchini. Wanaendelea kueleza kuwa sababu ya msingi ya hali hiyo ni wazi: mgogoro wa Kongo una asili ya ndani kabisa, ni mgumu na wenye sura nyingi. Kwa mantiki hiyo, haiwezekani kutegemea kwamba suluhisho linaweza kupatikana tu kupitia mazungumzo baina ya serikali na waasi pekee. Lubaya na Kikuni wanasema kuwa Mizizi ya mzozo wa Kongo iko katika kile wanachokiita kutokuwa halali kwa serikali na taasisi zilizopo, kuanzia chimbuko la kuasisiwa kwao hadi utekelezaji wa majukumu yao. Wanasisitiza kuwa taasisi nyingi za serikali hazina uhalali wa kitaifa wala kidiplomasia, jambo ambalo linaathiri uwezo wao wa kutimiza wajibu muhimu wa dola. Kwa mujibu wa viongozi hao, uadilifu wa taasisi za serikali ya Kongo umeathiri vibaya uwezo wa taifa katika maeneo muhimu kama vile uwezo wa kujitawala kisiasa, uendeshaji wa utawala bora wa kiutawala, udhibiti wa jeshi na usalama wa kitaifa, ulinzi wa mipaka na mamlaka ya ardhi ya taifa, uwezeshaji wa uchumi wa kitaifa na maisha ya raia. Wameeleza kuwa ikiwa mizizi ya mgogoro huu haitashughulikiwa kwa muktadha mpana zaidi ambao unajumuisha mageuzi ya taasisi, maridhiano ya kitaifa na uwajibikaji wa kweli, basi hata kama kutakuwepo na makubaliano ya amani kati ya pande hasimu, haitaleta matokeo ya maana kwa wala kudumu. Katika hitimisho la ujumbe wao, Lubaya Claude na Seth Kikuni ametoa wito kwa jamii ya kimataifa, viongozi wa ndani na wananchi wa DRC kutambua kwamba amani ya kweli haitapatikana kwa makubaliano ya juu ya juu tu, bali kwa kushughulikia mizizi ya tatizo ambayo ni kutokuwepo kwa uongozi wenye uhalali, uwajibikaji wa kweli na taasisi thabiti za kitaifa. Tafsiri ya maana ya tukio hili kwa taifa. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa na usalama barani Afrika wanasema kuwa ujumbe wa viongozi hao wawili ni ishara ya kuongezeka kwa shinikizo kutoka kwa makundi ya kiraia na kisiasa yanayotaka mchakato wa kutafuta amani usilenge tu kusitisha mapigano, bali ujikite pia katika kuijenga upya nchi kwa msingi wa haki, uhalali wa kikatiba na usawa wa kitaifa. Kwa sasa macho mengi yameelekezwa kwenye Doha ambako mazungumzo kati ya serikali ya Kinshasa na Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 yamekuwa yakiendelea, huku kukiwa na matumaini miongoni mwa wananchi kwamba kunaweza kuwa na nuru mpya. Hata hivyo, kama viongozi hao walivyoeleza, matumaini yao yanapaswa kuwekwa kwenye mizani ya ukweli na haki ya ndani ya nchi. Katika kile kilichotajwa kama asubuhi ya kisiasa ya kipekee iliyofanyika Jumapili ya tarehe 20 Julai 2025 katika makao makuu ya chama cha UDPS, katibu mkuu wa chama hicho tawala Augustin Kabuya amevunja ukimya wake kuhusu makubaliano ya hivi karibuni ya amani kati ya DRC na Rwanda. Kabuya amelitaja tamko hilo la amani kuwa ni ukombozi mkubwa kwa raia wa maeneo ya mashariki ya nchi ambao kwa miaka mingi wamekuwa wakiathirika na migogoro ya kivita. Katika hotuba hiyo iliyowakutanisha wanachama, viongozi wa chama na waandishi wa habari, Kabuya amesema, na hapa nanukuu: "Makubaliano haya ni ukombozi kwa ndugu zetu wote walioko mashariki mwa nchi. Ni fursa ya kupumua baada ya mateso ya muda mrefu." Kwa mujibu wa katibu mkuu huyo, serikali inatarajia kuanzisha mfumo rasmi wa kuvielezea kwa umma vipengele vya makubaliano haya ili kuondoa tafsiri potovu zinazoweza kuibuka na kuchochea taharuki. Kabuya apinga vuguvugu la. Kwenye taarifa hiyo hiyo, Bwana Kabuya ametoa msimamo mkali dhidi ya baadhi ya makundi yanayoendelea wazo la kuanzisha mfumo wa shirikisho nchini DRC, akilitaja kama mpango unaoingizwa kwa njia ya ujanja na baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa mawakala wa Rwanda. Kwa maneno yake, wale wanaowakilisha maslahi ya Rwanda wamekuja na ajenda ya kurejesha Mjadala wa shirikisho wanataka kitu fulani alafu wanapinga pia. Katiba yetu haizungumzii kabisa kuhusu mfumo wa shirikisho. Akaongeza kuwa tulipopendekeza tubadilishe katiba ili kuwa na mjadala wa wazi juu ya masuala kama haya, wao waliupinga mchakato huu. Sasa tunawezaje kufikia mfumo wa shirikisho huku katiba ikikataa na wao wenyewe hawataki ibadilishwe? Kauli hii inaonyesha wazi kutokukubaliana kati ya baadhi ya viongozi wa serikali na makundi ya kisiasa au ya kijamii yanayohusishwa na vuguvugu la kugawanya madaraka kwa njia ya kitaifa. Katika hatua ya kujibu wakosoaji wake ambao wamekuwa wakibeza mamlaka yake katika kutoa matamko makubwa ya kitaifa, Augustin Kabuya ameeleza kuwa watu wengi wanajiuliza Kabuya anazungumza kama nani zaidi ya kuwa katibu mkuu wa chama cha rais wa muda wa UDPS. Mimi ni mbunge wa taifa, nimechaguliwa kihalali kama mbunge na pia kama seneta. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema hotuba ya Kabuya ni jaribio la kulinda mwelekeo wa kitaifa kwa serikali ya Rais Felix Tshisekedi dhidi ya presha ya ndani na nje, haswa katika kipindi hiki ambapo hatua mpya za diplomasia kati ya Kinshasa na Kigali zimeleta matumaini ya kurejesha utulivu mashariki mwa taifa. Hata hivyo, kwa upande mwingine, kauli hiyo ya kupinga wazo la shirikisho inaweza kuzua mjadala mpya kuhusu ugawaji wa madaraka, utawala bora na mahitaji halisi ya mikoa ya pembezoni mwa taifa, hususan Ituri, Kivu Kaskazini na Kusini na Tanganyika, ambako malalamiko ya kutekelezwa yamekuwa yakisikika kwa muda mrefu. Makubaliano ya amani kati ya DRC na Rwanda yamezua matarajio, mijadala na msimamo tofauti miongoni mwa wanasiasa na wananchi. Katibu mkuu wa UDPS Augustin Kabuya ameweka wazi msimamo wa chama na serikali, akisisitiza umuhimu wa kuunga mkono juhudi za amani, kulinda umoja wa kitaifa na kupinga mipango kugawanya taifa kwa msingi wa kikatiba isiyo rasmi. Na huu ndo mwisho wa update yetu hii ya leo, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Ulikuwa nami Sesde Mr Orange, tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo ni pongezi kubwa kwa wewe ambaye tayari unazidi kuwa nasi kila kukicha. Asante sana kwa hatua zako muhimu na kujaribu kupoteza muda wako kuweza kutusikiliza, na ni update ambazo tunazidi kukuletea kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan huko mashariki mwa nchi. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe account yetu hii hapa ya BMP TV Online, subscribe kwa sababu hapa ndiko chemchemi ya update za DRC pamoja na ulimwengu kwa ujumla. Bila kusahau ulikuwa nami Sesday Mr Orange. Asante.
BMP TV Professional Update.